Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Wakati wewe unafanya mziki, mimi nasema kwamba hawa ndo walikuwa wale watoto wa kishua ambao yani afu walikuwa wanapenda usela. Unajua watoto wa kishua afu wanajifanya usela. Kwa hiyo ukiona unasema, mbona watoto wa kishua, mbona mabisho tu hawa? Alafu inakuja wanakuwa wanaimba nyimbo za kigumu na vitu kama hivyo.
Sasa kuna siku nilijiangalia kwenye kioo hivi nikajiogopa sana, nikasema mimi sitoboi. Kwa hiyo kipindi kwa kila nikikifikiriaga ni kama nikikaaga hivi mwenyewe nikifikiria nasema da, kweli mimi shujaa.
Mm.
Kama ninaweza kuvuka eneo lile sio mchezo.
Mm.
Tunachosahau kwamba mara nyingi support ni matokeo ya uwekezaji wetu sisi kwa watu.
Yeah.
Yaani mimi sitegemei tu kwa sababu tu nimepata tatizo Babuu ananijua,
Kabisa. Kweli.
Mm.
basi Babuu naye alibebe kwa baba Michael si mshikaji wangu ili
Mm.
Kweli.
nilibebe. Lakini ile Babuu alibebe lazima kuwe kuna vitu ambavyo mimi nimesha invest kwake.
Kweli.
Mm.
Unaona bwana? Na ndio kitu ambacho pia watu wajue, na ndio maana kuna concept kwamba ishi na watu vizuri.
Mimi nilikuwa nabadilishiwa watu wa kulala nao, yaani watu wanagombania. Bwana leo mimi nataka nikalale na Babuu, mimi nilikuwa nalala mpaka na shemeji zangu. Wadogo zake si wadogo zake na wife.
Care haiwezi kupewa na mtu mmoja tu, kwa sababu hata huyo mtu pia anachoka, because it's not easy.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yeah, it's not easy kumwona mtu unayempenda anapitia this hii changamoto.
Kuna muda ambao ulifika kwanza nilichoka kwelikweli. Ndio hicho kipindi ambacho wife alikuwa inabidi anibebe nikiwa nataka kuja labda sebleni kupiga pia story na baadhi ya wageni labda wakija au watoto. Wife alikuwa lazima anibebe kwa sababu kutembea nilikuwa siwezi.
Mm.
Kwa ananibeba mgongoni ananipeleka mpaka pale nakaa kwenye coach nini. Wageni wakija pale wakaona kwa wajui kama mimi nimebebwa mtu mzima. Nishapiga piga zangu masweta manini, huwezi kuniona kama nimechoka kiasi hicho, lakini ukiniangalia tu usoni unajua huyu jamaa huyu amechoka. Ikitokea kuna hali labda kuna muda kimshipa tukimacheza kidogo ndo ho. Mshipa umecheza oho, ndo mzigo unataka kuanza, kichwa kimeuma kidogo. Yaani kuna vitu vingi vikitokea hapo katikati hapo unaanza kupata picha wewe mwenyewe, unajiuliza maswali, unajijibu mwenyewe, unapagawa.
Naanza kuassess.
You need to fall in love with your mess. Yani jaribu kupenda ile tatizo ulilonalo.
Ndio maana yake.
Yani lipende, yani ukubali kwamba hii ndio changamoto yangu, mimi naipenda.
Ndio maana yake.
Mm.
Kabisa.
Yani ukishaipenda ile changamoto yako, then mambo mengine tena.
Kabisa.
Sisemi kwamba ni rahisi.
Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.